Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Mimi nilikuwa mgonjwa tangu miaka 20, nina miaka 30, miaka 10, nilipofika miaka 10 nikaugua.
Kaugua.
Nilikuwa ninatoka shule, nikasikia siku moja ninatoka shule nikaanguka. Nilipoanguka miguu ikalemaa ikashindwa kutembea.
Ukawa huwezi kutembea.
Nikawa siwezi kutembea.
Aha.
Nimehangaika ndani ya miaka 10 bila kutembea. Ni kwa kweli nimetembea kwa waganga wa kienyeji hapa na pale, sijapata unafuu. Kidogo nikapata unafuu, nikapata kutembea ndani ya miaka 3.
Aha.
Nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, kila mwaka mwezi wa 12 ukifika lazima niugue, fahamu zote nimalize.
Umalize nini?
Nimehangaika ndani ya miaka 20.
Unasema lazima ugue alafu umalize nini?
Nilipo ukiugua fahamu zote zinaisha.
Okay.
Kila tarehe 12 mwezi wa 12 ikifika tarehe hiyo ujiandae kwamba tayari. Tumeenda hivyo hivyo. Hapa nilipo nimemaliza ng'ombe 22 kwa waganga wa kienyeji.
Ng'ombe.
Ng'ombe 22.
Aha.
Mwaka 2023 nikaugua tena, kifua kikawa kinabana. Yaani hilo linakuja kitu linakaba kwenye kifua mpaka uanguke, fahamu zote ziishe.
Aha.
Kwa kweli tulihangaika, tulihangaika, baba akalileta mganga wa kienyeji nyumbani.
Ndio.
Alipomleta mganga wa kienyeji akaanza kuangalia kipimo chake, alikuwa anaangalia na kuku. Alipoishika ile kuku,
Anaangalia na kuku.
kuku ndio kipimo cha mganga.
Ndio kipimo chake.
Alipoishika ile kuku, kuku ikaoza.
Ikaoza.
Ikaoza mkononi, ikafa. Ilikuwa nzima, kuku ikafa. Sasa mzee akaambiwa kwamba unaona kuku mzee jinsi ilivyokufa na mtoto wako tayari amekufa, tusubiri maiti.
Wewe.
Mimi mwenyewe. Sasa alikuwepo baba Shinyanga, alikuwa anajiungamanisha na haya madhabahu. Akamwambia baba, lakini kaka yangu nimeshakwambia muda kitambo kwamba mganga wa kienyeji utamaliza mali. Huyo mtoto mlete aje afe kwangu.
Aha.
Baba naye akasema kwamba we una dawa gani? Mimi nimehangaika hapa na pale, we una dawa gani ya kumtibu? Akasema kwamba mlete. Baba akakataa kuniambia, akasema kwamba bora tusubiri maiti tu kwa sababu kitu kimeshajizinisha. Kwa kweli baba alinifuata, yule baba mdogo alikuwa mwalimu, alinifuata mpaka nyumbani.
Ndio.
Nyumbani ilikuwa Kigoma. Tumefika, tumeenda naye mpaka nyumbani kwake. Sikuja hata madhabahu hapa, tulikuwa tunajiunganisha kwenye TV. Akaniambia kwamba mtoto wangu uwe na amani. Yaani fahamu hazipo. Akaanza kuniangamisha na maombi hivyo hivyo, tukaendelea. Yaani likitoka fahamu zinakuja, likija tayari fahamu zinaenda. Sasa tukawa tunakunywa mafuta, tunaoga, naoga, nakunywa mafuta, naoga, najipaka mafuta.
Ndio.
Siku ya siku mwili ukawa hauna nguvu, mwili wote ukawa unawasha.
Aha.
Wakasema kwamba sasa, nikamwambia baba, mbona baba mwili unawasha, kuna nini? Akasema kwamba yale madawa ambayo yalikuwepo tumboni ndio yanafanya nini? Yanatoka. Kesho yake wakatupigia nyumbani simu, akasema kwamba huku kuna popo amekufa kitandani.
Kitandani kwako.
Kitandani kwangu ambapo nilikuwa pale nilikuwa nalala. Akasema kwamba tayari mtoto wangu amefunguliwa.
Ndio.
Tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo, nikapona. Nikawa mzima.
Aha.
Akasema kwamba wale wa nyumbani wakawa wanasema kwamba wale wafuasi wangu ambao walikuwa wananitesa, hata rudi, akirudi lazima afe, afu ndoa yake lazima isambaratike.
Aha.
Kwa kweli tuliendelea kujiungamanisha tu na maombi. Namshukuru Mungu tangia ile siku ambayo nimejiungamanisha maombi ile mpaka sasa hivi niko mzima.
Pigia Yesu makofi.
Sijawa tena magonjwa yoyote mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Alafu kingine Mungu alichonitendea cha pili, mimi nilikuwa mkulima wa pamba.
Ndio.
Nilikuwa nalima heka 7.
Heka 7.
Heka 7 za pamba. Umejitahidi sana, umepata 500,000 kwenye heka 7 hizo.
Kwenye heka 7 zote.
Nikasema kwamba lakini kwa vile muda ulikuwa nimezoea, nilikuwa naona kawaida yangu. Yaani tangia mwaka ule wa 2023 nikalima. Kuendelea mwaka 2024 nikalima, nikasema kwamba baba akasema kwamba unatupa nguvu, lima heka 5 uangalie.
Ukalima heka 5.
Nikalima heka 5.
Kwa kweli mimi nilitumia mafuta ya upako na mchanga.
Ulitumia nini? Mafuta ya upako. Ukarusha pale.
Nikarusha kwenye shamba langu, nikalima.
Ukalima. Nini kimetokea?
Nilipolima mtumishi, nilipata 3,700,000.
Heka 5. Kwenye heka 5.
Nikapata milioni kwenye heka 5.
Wakati heka 7 ulikuwa unapata milioni.
500,000 umejitahidi. Nikasema kwamba tayari mchawi, mganga wa wachawi nimempata.
Umeharibu kazi zao.
Mungu yupo katika madhabahu ya Mwamposa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Simama. Umekuja mwenyewe leo? Oh, umesema nikamshukuru Mungu.
Nimekuja kumshukuru Mungu kabisa kwa sababu lingine nilikuwa naombea, mimi nilikuwa ni mkulima wa bustani. Nilipofika Songea nikasema kwamba kilimo pamba nikakuta haipo, nikasema kwamba kwa nini nisibuni mbinu nyingine. Nikabuni mbinu ya kulima bustani. Nikamwomba Mungu kwamba Mungu, naomba uniwezeshe nipate bonde la kulima bustani, nilikuwa sina.
Ukapata.
Siku moja nimekaa tu pale nyumbani, mara ghafla akaja baba mmoja akasema, Simoni, nilisikia kwamba unatafuta eneo la kulima bustani, mimi ninalo. Siku hiyo nilikuwa sina hela yoyote mfukoni, ndani mfukoni mwangu. Akasema kwamba wewe hauna kitu chochote cha kunitangulizia hata 200,000 ili bonde nikuachie, mimi nataka niliuze. Nikamwambia kwamba shilingi ngapi? Mimi ile bonde naliuza milioni 3,700,000, lakini kwa wewe nitangulize 200,000, utakuwa unamaliza kidogo kidogo.
Utampa 200,000 afu maliza.
Nikampa 200,000. Wiki iliyopita tu nikampa 250,000. Nikasema kwamba
Umepata, ulipata ukampa.
niliuza mazao pale nyumbani.
Ukapata ukauza.
Nikampa yule baba.
Aha.
Nikasema kwamba leo hii Mungu niwezeshe nipate nauli ya kwenda kwa Mwamposa nikatoe ushuhuda. Kwa sababu Mungu amemtendea mambo makuu sana.
Sawa. Mungu amekutendea.
Kwa kweli niliposema kwamba hivyo, nikasema kwamba nikakope hela ili kusudi niende kwa Mtume Mwamposa.
Amen.
Kwa kweli nilipoenda kukopa watu nikapata wa kumdhamini, nimekuja leo madhabahu hii kuja kumshukuru kutoka Songea.
Kutoka Songea. Hiyo ni imani. Weka mikono hivi. Utukufu kwa nani? Naomba tusimame wote. Na kuongeza kiuchumi na kukuzidisha. Utafanikiwa na kustawi. Umemtukuza Mungu, imani yako imekuokoa. Nenda ukamtukuze Mungu na kushuhudia matendo makuu. Tuinue mikono yetu juu.
Please lift up your hands.